Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitafundisha somo la maarifa ya jamii darasa la 5, mada ya upepo. Tuangalie kwanza maana ya upepo. Upepo ni hewa inayojongea kwa kasi. Tunaambiwa maana ya upepo, upepo ni hewa inayojongea kwa kasi. Kwa hiyo hewa yoyote ambayo inajongea kwa kasi, huo ni upepo. Inaweza kuzalishwa kwa kawaida kwa feni au inaweza ukawa upepo unaotokana na miti mbalimbali. Lakini unapopuliza au hewa hiyo inapotembea kwa kasi, huo ndio upepo. Upepo ni hewa inayojongea kwa kasi. Upepo unavuma kutoka eneo lenye mgandamizo mkubwa wa hewa kwenda kwenye eneo lenye mgandamizo wa hewa. Tunaambiwa ya kwamba upepo unavuma kutoka kwenye eneo ambalo lina mgandamizo mkubwa wa hewa kwenda kwenye eneo ambalo lina mgandamizo mdogo wa hewa. Kwa sababu mojawapo ya kujongea kwa upepo ni kule kutaka kuondoka kutoka kwenye sehemu ambayo ina mgandamizo mkubwa wa hewa kwenda sehemu ambayo ina mgandamizo mdogo wa hewa. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba upepo ili uweze kuvuma ni lazima kuwepo na eneo ambalo lina mgandamizo mkubwa wa hewa, ambayo hiyo sehemu itachangia upepo uweze kuvuma kwenda kwenye sehemu ambayo kuna mgandamizo mdogo wa hewa, ndipo tendo la upepo hutokea. Kwa hiyo kiujumla, upepo ni hewa inayojongea kwa kasi. Upepo unavuma kutoka kwenye eneo lenye mgandamizo mkubwa wa hewa kwenda kwenye eneo lenye mgandamizo mdogo wa hewa. Huo ndio upepo. Tuone sababu za upepo. Kuna sababu gani za kutokea kwa upepo? Kuongezeka kwa joto husababisha hewa kutanuka, kuwa nyepesi na kupaa juu. Sababu ya kwanza, kuongezeka kwa hewa. Hewa inapoongezeka inasababisha hewa kutanuka. Kwa hiyo inapotanuka inapaa juu, inapaa juu ndipo upepo unatokea. Kwa hiyo sababu ya kwanza nasema ni kuongezeka kwa joto husababisha hewa kutanuka. Joto linapoongezeka hewa inatanuka, na hewa ikishatanuka inakuwa nyepesi. Ikiwa nyepesi inasababisha inapaa juu, na ikipaa juu ndipo inaposababisha mjongeo ambao ndio hutokea upepo. Hii inamaanisha mgandamizo wa hewa unakuwa mdogo. Kwa hiyo katika hilo eneo ambalo joto litaongezeka, mgandamizo wa hewa utakuwa mdogo. Kwa hiyo italazimu hewa iongezeke ili mgandamizo wa hewa uwe mkubwa. Kwa hiyo tunaambiwa sababu ya kwanza kutokea kwa upepo, kuongezeka kwa joto husababisha hewa kutanuka, kuwa nyepesi na kupaa juu. Hii inamaanisha mgandamizo wa hewa huwa mdogo. Kwa hiyo tunaambiwa sababu ya kwanza ndiyo hiyo ambayo inapelekea kuweza kutokea kwa upepo, kuongezeka kwa hewa katika ile eneo ambayo imeongezeka, mgandamizo wa hewa huwa mdogo, na kama huwa mdogo inahitajika hewa iongezeke, na kwa hiyo kuna sehemu ambayo inakuwa na mgandamizo mkubwa wa hewa. Hiyo ile sehemu yenye mgandamizo mkubwa wa hewa, hewa huweza kujongea kuelekea pale kwenye mgandamizo mdogo wa hewa. Inapojongea huweza kusababisha tendo la upepo au huweza kusababisha upepo kutokea. Namba mbili, kupungua kwa joto husababisha hewa kuwa ya baridi, hivyo unafanya eneo kubwa hufanya kuwa na mgandamizo mkubwa. Katika lile eneo ambao joto limepungua, mgandamizo wa hewa huwa mkubwa. Kwa hiyo kama huwa mkubwa, inahitajika hewa iongezeke au joto liongezeke. Linapoongezeka joto husababisha upepo. Kwa hiyo sababu ya pili ni kupungua kwa joto husababisha hewa kuwa ya baridi. Inapopungua joto, hewa huwa baridi, na kama hewa huwa baridi inatokea nini? Inafanya eneo kuwa na mgandamizo mkubwa wa hewa. Sababu ya tatu, hewa kutoka kwenye mgandamizo mkubwa huwa inahamia eneo lenye mgandamizo wa chini. Tunasema sababu ya tatu ni kwamba hewa inayotoka kwenye mgandamizo mkubwa inahamia katika sehemu ambayo kunakuwa na mgandamizo wa chini wa hewa. Kwa hiyo kama inatokea tendo hilo, ndio upepo uweze kutokea. Sababu ya nne, wakati tofauti ya joto. Tofauti ya joto kati ya maeneo haya mawili ni kubwa, upepo huweza kuwa mkali. Tofauti ya joto kati ya maeneo mawili huweza kusababisha upepo kuwa mkali. Kwa hiyo tunaambiwa tofauti kati ya maeneo mawili huweza kusababisha upepo kuwa mkali. Faida za upepo. Tuangalie sasa faida za upepo. Je, upepo una faida gani? Namba moja, kusukuma maji kutoka ardhini. Tunaambiwa kwamba upepo ambao upo chini ya ardhi unasaidia kusukuma maji kutoka chini ya ardhi au kusukuma maji ambayo yanajongea ardhini. Kwa hiyo maji yanapotembea katika mfereji wake husukumwa na upepo. Kwa hiyo upepo unasaidia sana katika kuweza kusukuma maji kutoka ardhini. Maji haya yanasukumwa na upepo ili kuweza kuenea. Ndio maana kwenye mabomba unakuta kama bomba likizidi upepo, hayatoki kwanza maji, unaanza kutoka upepo ndipo linatoka maji. Na hiyo bomba ambalo limekosa upepo, maji hayawezi kutoka kiharaka au maji yanaweza kutoka kwa kiasi kidogo sana. Yaani maji yanaweza kutoka kidogo, tofauti na bomba ambalo linakuwa na upepo wa kawaida. Lile bomba ambalo linakuwa na upepo wa kati huweza Maji kutoka kwa kasi ya juu, kwa sababu upepo husukuma maji kutoka. Kwa hiyo tunagundua kwamba faida ya kwanza ya maji, faida ya kwanza ya upepo husaidia kusukuma maji kutoka ardhini. Faida ya pili ya upepo, kuzalisha umeme. Kutokana na mashine mbalimbali ambazo zinatumwa kuzalisha upepo kwa njia kuzalisha umeme kwa njia ya upepo. Hii upepo inaweza kusaidia kuzalisha umeme. Kwa kuwa hizi mashine zinatumia upepo ili kuweza kuzalisha umeme. Kwa hiyo upepo unapotumika kuzalisha umeme kupitia hizo mashine au hiyo mitambo mbalimbali inasaidia kuzalisha kwa umeme. Kwa hiyo tunagundua umuhimu wa pili, upepo una faida ya kuzalisha umeme. Tatu, uchavushaji wa maua. Kuna baadhi ya maua ambayo hutegemea upepo katika kuchavushwa. Kwa hiyo tunagundua kwamba upepo hutumika katika maua mbalimbali ili kuweza kuchavushwa. Na hayo maua yanapokosa upepo hawezi kufanya tendo la uchavushaji. Kwa hiyo upepo unaposaidia kuweza kutokea hilo tendo la uchavushaji wa maua uweze kusaidia maua kuzaliana. Kwa hiyo tunagundua kwamba upepo husaidia kufanya tendo la uchavushaji wa maua aina mbalimbali. Tatu, kukausha nguo na nafaka. Baadhi ya nguo zikifuliwa au baadhi ya nafaka zinaanikwa au baadhi ya nafaka zinapokuwa mashambani huweza kukauka kutegemea na upepo. Mfano nguo unapofua ukianika inategemea kwa kiasi kikubwa ipulizwe na upepo ili iweze kukauka. Kwa kuwa baadhi ya nguo ukianika kwa jua zikauka kwa jua zinategemea upepo. Mfano nguo nyeupe unavyoanika inategemea kwa kiasi kikubwa upepo ili iweze kukauka. Haya, kuna mfano mahindi. Mahindi yanapokuwa mashambani yakauka kutegemea kwa upepo. Kwa hiyo upepo husaidia nafaka kuweza kukauka. Kupoza mazingira. Mfano mazingira ambayo yanakuwa na joto kali sana, upepo ukipita huweza kupoza yale mazingira. Kwa hiyo tunagundua kwamba upepo husaidia kuweza kupoza mazingira husika. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni faida za upepo. Zilikuwa ni faida za upepo. Tumeangalia faida ya kwanza mpaka ya tano. Sasa tuweze kuangalia au tuende kipengele kinachofuata tuweze kuona hasara zinazotokana na upepo. Hasara zinazotokana na upepo. Namba moja, uharibifu wa majengo. Upepo ukiwa mkali sana unaweza kusababisha kuharibika kwa majengo. Majengo yale ambayo si imara yanaweza kuharibika, au majengo ambayo hayajajengwa kwa ubora wa hali ya juu huweza kuharibika, au majengo ambayo yamekwisha muda wake huweza kuharibika. Kwa hiyo tunagundua kwamba upepo endapo utakuwa mkali sana huweza kusababisha majengo kuweza kuharibika. Kwa hiyo hiyo ni hasara ya kwanza, upepo huweza kusababisha majengo kuharibika. Hasara ya pili, kuenea kwa magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaenezwa kwa njia ya upepo, mfano kwa kifua kikuu. Hili ni gonjwa ambalo linaenezwa kwa njia ya hewa ya upepo. Kwa hiyo kama hivyo upepo hupeleka kueneza kwa magonjwa, kueneza kwa baadhi ya magonjwa ni hasara mojawapo ambayo itasababisha binadamu washindwe kufanya kazi vizuri, maana yake watakuwa wamepatwa na magonjwa. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba upepo husababisha kuenea kwa magonjwa mbalimbali. Tatu, uharibifu wa mimea asili. Baadhi ya mimea asili ambayo ni mirefu, mfano minazi ambayo ni mirefu, huweza kuharibiwa na upepo. Kwa kuwa upepo unaopuliza utakuwa wa kasi sana, hivyo huweza kusababisha ile mimea kuvunjika au wakati mwingine kukatika. Na kama itakuwa imekatika, itakuwa inasababisha kuweza kufanya uharibifu wa mimea hiyo. Kwa hiyo baadhi ya mimea huweza kusababisha uharibifu. Baadhi ya upepo unapokuwa mkali huweza kusababisha uharibifu wa mimea husika. Kwa hiyo sababu ya tatu, hasara ya tatu inayotokana na upepo ni uharibifu wa mimea asilia. Kwa upepo unaweza kusababisha kuharibika kwa mimea asilia. Nne, kusababisha mafuriko. Kutokana na maji kusukuma kwa kiasi kikubwa, hii huweza kupelekea mafuriko. Na haya maji mfano baharini upepo ambapo utakuwa umekuwa sana mkubwa, inaweza kupelekea mafuriko. Kwa sababu gani? Itakuwa inasukuma maji kuweza kutoka nje ya bahari, na vile ambavyo itakuwa inasukuma maji kutoka nje ya bahari, hivi ndivyo inaweza kusababisha mafuriko na ongezeko la maji katika hilo eneo husika. Kwa hiyo sababu ya hasara ya nne inayotokana na upepo ni huweza kusababisha mafuriko. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni hasara za upepo. Tumeanza kuangalia maana ya upepo, tumeangalia sababu zinazopelekea upepo, tumeangalia faida za upepo, na sasa tumeangalizia kuhusiana na hasara za upepo. Sasa tuangalie vifaa vinavyoweza kutumika kupima upepo, au tuangalie namna gani tunapima upepo. Kupima upepo, kuna vitu viwili wakati wa kupima upepo. Katika upimaji wa upepo tuambia kwamba wakati upepo unavuma kuna vitu viwili ambavyo tunaviangalia. Wakati ule upepo ambapo unapuliza au unavuma, kuna vitu viwili tunaviangalia. A, mwelekeo wa upepo. A, tunaangalia mwelekeo wa upepo. B, Kasi ya upepo. Wakati upepo unavuma, vile vile tunaangalia kasi ya upepo. Sasa tuanze kuangalia kuhusiana na mwelekeo wa upepo. Aya, tuanze kuangalia mwelekeo na kasi ya upepo. Tuangalie kwanza kwa ujumla mwelekeo na kasi ya upepo ni nini? Mwelekeo na kasi ya upepo hupimwa kwa chombo maalum. Tunaambiwaje mwelekeo na kasi ya upepo? Yaani kiujumla mwelekeo na kasi ya upepo hupimwa kwa chombo maalum. Chombo kinachotumika kupima mwelekeo wa upepo huitwa kipima upepo. Chombo ambacho kinatumika kupima upepo, mwelekeo wa upepo huitwa kipima upepo. Kwa hiyo hichi ni chombo ambacho maalum kimetengenezwa kwa ajili ya kupima mwelekeo wa upepo ambacho kinaitwa kipima upepo. Juu ya kifaa hiki kuna mshale unaoonyesha mwelekeo wa upepo. Katika kifaa hichi juu kuna mshale ambacho kinaonyesha mwelekeo wa upepo. Jinsi upepo utakapokuwa unavuma, ule mshale utakuwa unajongea kutegemea na ule upepo unavuma. Kwa hiyo kama upepo unakovuma na mshale unaelekea kule, kwa hiyo itatusaidia kuweza kuangalia au kugundua mwelekeo wa upepo. Chini kuna mbao au chuma inayoonyesha pande kuu nne za dira. Chini kuna mbao ambayo inaonyesha pande kuu nne za dira. Hizi pande kuu nne za dira zinatusaidia kupima kuona jina la mwelekeo wa upepo. Upepo unakoelekea, utatambuaje kwamba upepo umeelekea sehemu fulani? Itatusaidia kutokana na ile dira. Dira ile ndio itatuonyesha kwamba upepo unaelekea huku na inaitwa jina fulani. Wakati upepo unavuma, mshale huelekea kule ambapo upepo unaelekea. Wakati upepo unapovuma, mshale ndiko huelekea kule upepo unakoelekea. Kwa hiyo tunagundua kwamba muda huo upepo unapovuma na mshale huelekea kule kule. Kwa hiyo hapo ndio tusaidia kujua uelekeo wa upepo. Upepo hupewa jina ili kutambua. Ili tuweze kutambua upepo unaelekea wapi, tunapa jina upepo, tunaupa jina upepo. Kwa hiyo upepo tunaupa jina kutegemeana na uelekeo wake unakoelekea au uelekeo unakovuma. Upepo hupewa jina kutambua. Jina la upepo hupewa kutegemea mwelekeo wa upepo ambao unavuma. Kwa hiyo tunagundua kwamba hatuwezi kutoa tu jina la upepo, ila tunatoa jina la upepo endapo tutaona upepo unaelekea wapi au unavuma kuelekea wapi. Kwa hiyo kwa ule upande ambao upepo unavuma kuelekea ndipo tutatoa jina la upepo. Mfano, kama upepo utavuma kwenda kusini, kama upepo utavuma kwenda kusini, na hilo jina la upepo utaupa upepo wa kusini. Kama upepo utavuma kuelekea kusini, na hilo jina la upepo utaupa upepo wa kusini. Kama upepo utavuma kwenda mashariki, itajulikana kama upepo wa mashariki, na kama upepo utavuma kuelekea mashariki, ndiko utatoa jina la upepo wa mashariki. Kasi ya upepo. Tuangalie kasi ya upepo tunapimaje? Hupimwa kwa kifaa kiitwacho anemometer. Kasi ya upepo inapimwa kwa kifaa ambacho kinaitwa anemometer. Anemometer ni chombo ambacho kina vikombe vitatu au vinne vya usawa kwenye wima au shimoni. Anemometer ni kifaa ambacho kina vikombe vinne au vitatu vya usawa kwenye wima. Hivi vikombe ambavyo vinatusaidia kuweza kupima kasi ya upepo. Jinsi vitavyokuwa vinazunguka ndivyo vitakuwa vinatoa kasi ya upepo. Vikizunguka taratibu, upepo utakuwa ni kasi yake taratibu. Vikizunguka sana, upepo utakuwa kasi yake ni ya sana. Wakati upepo unavuma, mikono huzunguka na kasi ya upepo hurekodiwa. Wakati upepo unapovuma, mikono ile inaweza kuzunguka, ile mikono minne inazunguka. Sawa, wakati huo inazunguka inarekodiwa kwa kutumia kilomita au maili kwa saa. Kwa kutumia kilomita au maili kwa saa. Hizi ndio njia ambazo hutumika kupima upepo. Tuone sasa, baada ya kuangalia namna ya kupima upepo, tuangalie njia za kupunguza athari za upepo, njia za kupunguza madhara yatokanayo na upepo. Namba moja, kupanda miti katika maeneo ya wazi. Kwa kuwa upepo huweza kuathiri sana maeneo ambayo yapo wazi, ili tuweze kupunguza hayo madhara, tupande miti katika hayo maeneo ya wazi. Yanapokuwa yanapiga upepo, itakuwa inapunguza ile kasi ya upepo. Kwa njia mojawapo ni kupanda miti katika maeneo ya wazi ambayo itasaidia kupunguza kasi ya upepo ambayo itakuwa inapiga katika lile eneo. Namba mbili, nyumba zilizojengwa katika maeneo yenye upepo mkali lazima zijengwe kwa mapaa imara. Kujenga nyumba kwa mapaa imara ambayo itasaidia kupunguza uharibifu unaotokana na upepo mkali. Endapo nyumba mtajenga kwa mapaa imara, upepo ukiwa mkali itapunguza ule uharibifu. Baada ya kuangalia maana ya upepo, sababu za upepo, faida za upepo, hasara za upepo, namna ya kupima upepo na njia za kupunguza athari za upepo, hapo sasa Ndipo utakuwa mwisho wa kipindi chetu, lakini hatuwezi kuacha hivi hivi. Ni lazima tuweze kupiweka kitu ambacho kitasaidia kuweza kupima kama somo letu limeeleweka au malengo yetu ya kufundisha hii mada ya leo ya upepo imeeleweka. Kwa hiyo tutafanya zoezi ili kuweza kupima uelewa kama tumeweza kuelewa katika hii mada ya upepo. Zoezi letu lina jumla ya maswali matano. Zoezi letu lina jumla ya maswali matano. Namba 1, nini husababisha upepo? Swali la kwanza, ni nini husababisha upepo? Swali la pili, eleza ni vitu vitatu ambavyo vitaonesha kwamba upepo mkali unavuma. Eleza vitu vitatu ambavyo vitakuonyesha kwamba upepo mkali unavuma. Swali la tatu, kwa nini maeneo yaliyo wazi yanaathiriwa zaidi na upepo mkali? Kwa nini maeneo yaliyo wazi yanaathiriwa zaidi na upepo mkali? Swali la nne, nini kifanyike kupunguza athari za upepo mkali? Swali la nne nasema nini kifanyike kupunguza athari za upepo mkali? Swali la tano, kwa nini eneo moja linaathiriwa na upepo mkali tofauti na eneo lingine? Kwa nini eneo moja linaathiriwa na upepo mkali tofauti na eneo lingine? Mpaka kufikia hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu, na sina la ziada zaidi ya kusema asanteni.